Leo niko hapa mkoani Ruvuma, ndio kumenyesha nyesha mvua juzi tu. Hii mvua ni ya kupoza ardhi tu, lakini sio ya kumfanya mkulima awe na uhakika kuipeleka mbegu. Na inawezekana wengine waliwahi kwa kupeleka mbegu wakitegemea mvua itanyesha, leo mbegu zote kwa zimeoza. Kuna umuhimu mkubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wakuu wa mikoa wote nchini, waheshimiwa wakuu wa wilaya, kukaa na wakulima, kuwasihi kwanza ile akiba tulionayo tuitunze vizuri na itumike vizuri. Tunajua mazao ya chakula mengine ni mazao ya biashara. Kwa kuna haja kabisa katika kaya zetu kuona mfumo mzuri wa kuhifadhi chakula hiki ambacho pia wakati mwingine zao hilo linatumika kama biashara, kupunguza kuuza, angalau kujiwekea akiba ya chakula mpaka msimu ujao. Lakini tuendelee kutoa wito kwa Watanzania kwamba mvua hizi zinazokuja, kama tuna aina yoyote ya mbegu inaweza kuhimili uchache wa mvua hii, tuzitumie kuzipanda. Hata kama eneo hilo wananchi hawajazoea kulima mazao hayo, kuna umuhimu wa kupata mbegu ya mazao hayo ya muda mfupi, ili mvua angalau moja ikinyesha, basi tuweke mbegu tupate mafanikio. Kwa hiyo niliona nisisitize hili kwenye kilimo, ambako tunaona pia kuna dalili sio kwa njema. Maeneo yote niliyopita kidogo nilikuta mvua Mbeya, maeneo ya Tukuyu, kutokana na hali ya hewa na hali ilivyo. Lakini tunapokwenda na hii, lazima tukabiliane na mabadiliko ya tabia nchi. Uhifadhi wa misitu tulionayo muhimu sana. Tusiache watu wakikata misitu yote, hatuwezi kujua. Inawezekana pia kwa kazi mbaya tuliyofanya ya kukata miti na kupunguza misitu ndio imetupelekea hapo. Kwa lazima sasa tulinde misitu michache iliyobaki, kwa inabaki imekatwa, ibaki isikatwe, ili isaidie kuleta mvua. Na watu wahamasishwe kupanda miti kwenye maeneo yote yaliyo wazi. Baada ya miaka mitatu minne huko tutajenga kamsitu kidogo ambako kitasaidia pia kuleta mvua. Leo Ruvuma hakuna mvua. Hali hii haiashirii usalama. Kwa lazima pia tusisitize uhifadhi wa misitu, tusisitize kupanda miti kwenye maeneo yetu ili turudishe uoto wa ule chepechepe unaosaidia pia kuotesha mazao yetu.